بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya risala Ruqya Shariah للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، tulifikia qawaidu الرقية الشرعية, msingi ya zunguo la kisheria. Qala الرقية والعلاج بالقرآن والسنة, ile zunguo na ilaji, kutafuta ponyo na dawa kwa kupitia kitabu cha Allah Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, تدل على عظمة الشريعة الإسلامية وكمالها، وعلى فضل التمسك بأحكام الله تعالى وتعاليمه، وأن في ذلك السلامة من الأخطار والأضرار. Kulikuwa waweza kutumia Qur'an na Sunna ikawa ni dawa kwa mgonjwa, ni dalili ya wazi ya utukufu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wa sheria ya Kiislamu na ukamilifu wake. Kadhalika ni alama ya wazi ya fadhila ya mtu kushikamana na ahkam alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo aliyotuteremshia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa kushikamana na hayo ni usalama kutokamana na hatari na madhara. Sasa ikiwa Qur'an yaweza kuwa ni dawa, ikiwa Qur'an yaweza kuwa ni dawa kwa yule mgonjwa, vipi mtu akishikamana na Qur'an na kuifuata na kushikamana na mafunzo yake? Bila shaka huyu mtu atasalimika kutokamana na maafa, atasalimika kutokamana na madhara. Sababu hiyo hiyo Qur'an ambayo mtu akisomewa ya wadawa, basi mimbabi aula iwe mtu kuifuata na kushikamana nayo kuwa ni salama yake kutokamana na madhara. Qala wa anna fi dhalika as-salamatu min al-akhtari wal-adrari والشفاء بإذن الله مما يحدث من الأمراض والعاهات ابتلاء وامتحانا لبعض المؤمنين ليزيد إيمانهم ويقينهم ويتوكلوا على ربهم في كل شؤونهم. كذلك نشفاء نبونيو بإذن الله سبحانه وتعالى kutokamana na yale yanayotokea katika maradhi na mitihani yanayowapata watu baadhi ya waumini, ili imani yao izidi. Mtihani ukimpata mu'min ni sababu ya kuongezeka imani yake, kadhalika yaqeen ndani ya moyo wake yaongezeka, azidi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote. Na mtihani huu au tahduthu li ba'd al-usati wal-mufsidina 'uqubatan wa niqmatan wa ta'jilan li naw'in min al-'adhab la'allahum yarji'una ila anfusihim ويحاسبونها على التقصير والإهمال ويعرفون أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Na pia haya maradhi na mitihani huwapata baadhi ya watu walio na maasi, wafisidifu, waharibifu katika ardhi, ili iwe ni mateso kwa wao, adhabu na kulipizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wao, na ni kupatilizwa hapa duniani kwa aina fulani ya adhabu, huenda ikawa ni sababu wakajirudi nafsi zao, wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakazihesabu nafsi zao kwa yale mapungufu waliokuwa nayo, kule kuzembea, kutofanya amali, na wakatambua kuwa hapana pa kukimbilia isipokuwa ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pia mtihani waweza kumpata mtu ikawa ni sababu ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nudhiqannahum min al'adhab al'adna duna al'adhab al'akbar la'allahum yarji'un. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Kwa huenda mitihani ikampata mja ikawa huenda ikawa ni sababu ya yeye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wangapi katika watu ambao tumeona mtu alikuwa jabari, lakini Allah akamletea mtihani ikawa ni khairi kwake. Khairi ule mtihani ulipompata akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, na ikawa ndiyo sababu ya kumnyorosha. Kwa wakati mwingine mitihani yaweza kuja kwa sababu hiyo. Ponyo kamili iko katika mtu kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thania, msingi wa pili, al-ikhlasu fi ruqyati wa kulli amal, kuwa na ikhlas unapofanya zunguo na amali yoyote nyingine, ikhlas. Wayatafadhalu ar-ruqatu bil-ikhlasi, wale wanaozungua hutofautiana katika ubora wao kwa ikhlas. Wa huwa al-miqyas al-haqiqi liquwwati ar-ruqyati, na ndio kipimo cha uhakika cha nguvu ya lile zunguo unalolisoma. فإذا انعقد هم الراقي في علاج مريضه متوجها ومتضرعا ومحتسبا لله جاعلا نصب عينيه قول النبي صلى الله عليه وسلم من نفس عن أخيه كربة نفس الله بها عنه كربة من كرب يوم القيامة. Kwa hivyo yule mzunguaji, msomaji ruqya yule, ikiwa hamu yake katika kule kumtakia ponyo yule mgonjwa kaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kanyenyekea akiwa atarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka mbele ya macho yake hii hadithi kuwa mwenye kumfanyia wepesi ndugu yake katika jambo zito lililompata, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi janga katika majanga siku ya kiyama ambayo yangelimpata lau kama hakumsaidia ndugu yake Muislamu. Ikiwa nia yake ni hii, basi biidhnillahi ta'ala utaona namna lile zunguo linavyofanya kazi kwa haraka sana, kwa sababu ya ikhlas. Tuliwahi kutaja hapo mfano aliotaja Sheikh al-Islam rahimahullah kuwa ruqya mfano wake ni kama upanga. Upanga ukishikwa na mtu ambaye mkono wake una nguvu, basi utafanya kazi sawa sawa. Na ikiwa mkono ni dhaifu, usilaumu ule upanga, ni mkono wake dhaifu. Kwa kila mtu akiwa na ikhlas zaidi, ndio lile zunguo hufanya kazi zaidi. Na ikhlas ikipungua, na pia kazi ile zunguo hupungua. Thalithan, al-ittiba'u wa adamu al-ibtidaa', msingi muhimu sana Kumfuata Mtume sallam na kutozua katika dini ya Allah. مطلوب من الراقي متابعة هدي النبي صلى الله عليه وسلم في العلاج. Kinachotakiwa kwa mzunguaji, msomaji ruqya, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata mwongozo wa Mtume sallam anapofanya zunguo lile. Kadhalika wa adamu tawassu' fi majal ar-ruqa wa muhakati ba'd al-musha'widhin fi talasimihim والاستعانة بالجن مما يؤدي إلى الشرك. Kadhalika kutotawassa, kunjuka sana katika upande wa ruqya mpaka wengine wakawaiga baadhi ya matapeli katika hao wanaodai kuwa wajua hizi kazi, katika wachawi hawa na wengineo, zile hirizi wanazozivaa kuwatengenezea watu, kutaka msaada kwa majini, mambo ambayo mwisho wake humpelekea mtu katika nini? Katika shirk. So kuna baadhi ya watu wasomaji ruqya wamo tumo, tena wajiita ni watu wa sunna, lakini watumia majini katika kutoa nini? Kutoa majini. Watumia majini. Kumbe haina neno bwana, tumia tu ile, akija yeye yuansaidia, lakini sio fanya jambo la kheri. Ile jambo halifai, na mwisho wa kusha litakupelekea kwenye nini? Kwenye shirki, wal iyadhu billah. والرقية عبادة من العبادات لا بد فيها من الإخلاص والاتباع. Yatakatuelewe kuwa zunguo ni ibada, ni miongoni mwa ibada, kwa lazima ndani yake kupatikane haya masharti mawili, al-ikhlas wal-mutabaa, kuwa na ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, na hapa huu msingi umefanana na nasiha. Ayuha arraqi la tantadhir ash-shukra au al-jazaa min ahad, ewe mzunguaji usisubiri shukrani wala malipo kwa yoyote yule. Bimaana ikiwa umepata fabiha, hukupata basi. Wakadhalika sawa sawa, wallahu a'lam, kama kuna sakhta. Wakadhalika kun min ibadillahi al-abrar alladhina yaquluna inma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wallahu a'lam. Ikiwa hivyo kidogo sentensi itaelekea si wakadhalika min ibadillah, wakadhalika kun, kuwa katika waja wa Allah wema ambao husema inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na hili huwa umwambie yule mtu, la, haumwambii kwa matamshi. Hili ni jambo ambalo liko ndani ya nini? Ndani ya moyo. Kwa wewe wafanya kwa ajili ya Allah, hutaki malipo yoyote kwa yule mtu wala shukrani, wala usimwambie mtu basi tukumbukane kwenye dua hii bwana nakupa, ndio ushaomba sasa hivi, ushaomba jaza, sasa jaza yako wataka dua. Pia haya makosa mengine ambayo baadhi ya watu hufanya, kwa mtu husaidia kisha akamwambia yule anayemsaidia basi niombee dua. Usimwambie chochote, niombee dua, wala usimtake chochote. Wewe taka malipo yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Najua fika, wala usiwe na shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa ile khair unaoifanya maadamu wewe ni mukhlis. Wallahi atakulipa, hatakuacha. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah, hii ni ahadi, hakika hatupotezi malipo ya yule anayefanya amali njema, anayefanya vizuri, anayefanya wema, Allah atamlipa kwa wema wake. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bilhusna. Sallallahu min fadli. Khamisan, ambao ndio msingi wa tano uliomalizia, na huu msingi pia ni muhimu sana sana, sikilizeni makini. Yasema Arruqyatu da'watun lilmaridhi qabla an takuna ilajan. Zunguo ni da'wa, ni ulinganizi wamfanyie yule mgonjwa kabla ya kuwa ni ponyo. Nini maana yake maneno haya? Sema fa'ala ar-raqi tanzimu hayati al-maridhi wa rabtuhu bikhaliqihi azza wa jalla wa tadhkiruhu bit-tawbati as-sadiqa. Bit-tawbati as-sadiqa. Kwa ni juu ya yule mzunguaji awe atamwekea mpangilio maisha yake yule mgonjwa, ayafungamanishe maisha yake na yule aliyemuumba Allah azza wa jalla, na amkumbushe kufanya tauba ya kikweli. Kwa ukijiliwa na mtu atakusomea ruqya, hapa ndiyo nafasi ya kumpa da'wa. Kwa sio kumsomea ruqya tu, na ndiyo nafasi ya kumwangalia hili zunguo litafanya kazi kweli ikiwa wewe utarudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tusaidiane katika hili. Fanya tauba ya kikweli, rudi kwa Allah. وعليه أن يزرع الثقة والأمل في مريضه، وأن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن هذا المرض من الابتلاء، وأن الله عز وجل هو الشافي وحده. Sasa apande pale matarajio mazuri na thiqa, awe na imani yule mgonjwa asikate tamaa, na kuwa kile kilichompata hakikuwa ni chenye kumkosa, ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia, na kuwa yale maradhi ni mtihani Allah amuonja, na mponyaji nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hapa wengi katika wagonjwa hudhoofika katika hali kama hiyo, wale hasa wale wenye imani dhaifu, akaona kuwa mbona nasomewa ruqya, hii njia ndefu mno, kuna jamaa ananiambia kuna mtu atakuja atafanya hivi atafanya hivi, mara moja tutasimama. Na kwa kuwa wengi katika wagonjwa huwa atafuta njia yoyote yeye atakapate ponyo yale maradhi aliyokuwa nayo, na udhaifu wa imani ukishachanganya pale, wamuona mtu aingia kwenye nini? Kwenye shirki. Wengi katika watu waingia kwenye shirki kwa sababu hivi, wengi sana. Bali wakati mwingine familia nzima inaweza kushirikiana, bwana tumechoka, tumekwenda kwa yule amesoma, yule amesoma, hatuoni tofauti yote, sasa itabidi turudi katika mambo yetu ya kiasili, mambo ya kiasili. Sasa siku moja napigiwa na mtu simu, yualia, kijana mmoja, wallahi yabki buka, taratibu, kuna nini? Mimi simjui. Kumbe huo yuhudhuria hapa khutab za Jumaa na nasikia tukizungumza kuhusu shirki na tauhid na nini. Asema hivi ninavyozungumza na wewe kuna kondoo hapa nje wameletwa na jamaa mganga, baba yangu ni mgonjwa kweli. Jamaa wameshirikiana familia nzima kufanya shirki, wamechoshwa kuwa Allah hawapi ponyo, sasa wacha tumshirikishe. Ndio mafikiri mtapata ponyo hapo. Sasa yule mgonjwa pengine hata hajijui, maskini hayumo, ni familia imeamua kumfanyia hili jambo. Subhanallah. Basi nikamwambia jaribu kuwapa nasaha, waeleze kwa hiyo ni shirkun akbar, itawatoa katika Uislamu, wasifanye hivyo na nini. Asema najaribu, lakini wote wamesimama dhidi yangu, wote wako kinyume na mimi ninavyotaka. Naye ni mtoto. Yule bwana alikuwa mgonjwa, alifariki. Na hapa akanipigia tena simu, yualia kweli bwana ilitokea. Lakini wakati afanyiwa haya mambo, sema hajijui yule mzee alikuwa amepooza, wala hajui kuendelea nini, wala watu wamfanya tu. Basi madhambi yako kwa hao waliofanya, ikiwa yeye alikuwa hajijui wala hajaamrisha ile jambo, wala hajui kitu gani chaendelea. Kwa mambo kama haya yatokea katika mujtamaa wetu, mujtamaa watu katika jahl amiq, jahl yani tauhid watu hawaielewi, wala shirki hawajui nini, mtihani juu ya mtihani. Kisha wewe shangazwa katika hali kama hii, Uweza kumwona mlinganizi eti anyoshoa vidole yule alingania, hata siku moja alinganii katika tauhid. Ama mhammash atataja tauhid kwa mbali siku moja, lakini alitaja, ndio anamtetea yule sasa. Siku moja nilimsikia akisema kuna siku moja alitandika mambo ya shirki. Kila siku, si siku moja, ndio urudie kila siku mpaka watu waelewe, mpaka watu waelewe kwa hii ndio tauhid na hii ndio shirki. Watu watakikana waelimishwe sana. Wengi katika watu watumbukia katika shimo la giza kubwa sana la shirki kwa sababu ya nini? Ya kutojua au kutokumbushwa ule uovu wa ile dhambi. Allahu musta'an. Qala wa anna al-ibtilaa sunnatullahi fi khalqihi. Kadhalika umkumbushe kuwa mtihani ni mwenendo Allah ameuweka katika huu ulimwengu kwa waja wake. Huu ulimwengu si sehemu ya starehe. Starehe iko katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu uko katika hii dunia, wallahi hii ni darul ana, lazima utapata mtihani maadamu uko katika hii dunia. Kule katika pepo ya Allah, nasallallahu yaj'alna min ahli aljanna, kule hakuna dhiki ya aina yote. Dhiki ziko huko duniani, na pengine kila ukipata dhiki zaidi hapa duniani ndio wewe wanyanyuliwa daraja katika pepo ya Allah subhanahu. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Wa mitume wa Allah ambao ndio wabora katika viumbe wema, hakuna mfano wao, wao ndio wanaopata mitihani zaidi kuliko mtu yote mwingine. Sababu hii dunia si mahali pa starehe. Hata starehe yake pia saa nyingine pale pale ndani yake ina nini? Ina dhiki. Tena ikiwa ile starehe ni ya haramu, ile dhiki hakuna anayejua anayopata yule mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-ibtilaa sunnatullahi fi khalqi wa huwa sababun litakfiri adh-dhunub wa raf'i ad-darajat. Mtihani ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi na kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asiseme mbona nafanya amali njema mimi na bado napata mtihani. La, wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, bali kila Allah akiwapenda watu ndio iwawaonja zaidi. Kwa ukiona wewe una mitihani ni alama, maadamu uko katika khairi ni alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akupenda, wala sio alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakupendi. La, usifahamu hivyo, hizo fahamu za kikafiri kafiri, wao ndio wanaofikiria hivyo. Kwa nini wengi katika makafiri leo hawa wajiita atheist, eti wakanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiangalia sababu kubwa kabisa ni hubu dunia. Kwa nini fulani haiwezekani? Kama kuna yule aliyetuumba tena ni mwadilifu, haiwezekani huyu awe tajiri wewe maskini. Akaona kama uadilifu ni kufanya watu wote matajiri, ni kufanya watu wote hivi. La, wallahi kuna kitu yule ampewa wewe huna, wewe umepewa kingine yeye hana. Kuna mengi ambayo Allah amekufanyia. Ngoja ukiwa mgonjwa kama wiki moja ukatiwe ICU hivi, kisha ukitolewa uambiwe oxygen peke yake umelipa 500,000 600,000. Hiyo ni oxygen tu ambayo kila siku wewe waivuta bure, watembea bila kulfa aina yote, wavuta ukitoa, hata wasiwasi huna. Waonaje ingelikuwa tulipishwa maisha yetu yote, ukimaliza bili ukulipa mwezi huu yakatwa, ingeishi vipi? Si wataka kupumua, kupumua kwa bili, kama vile mnavyolipa bili za stima na bili za maji. Kifika mwisho wa mwezi, nani hajalipa? Fulani, kata, yakatwa. Tungeliishi sisi hapa, singelikuwa tabu hiyo. Yani wewe huoni hii neema Allah aliyokupa, na nyingi na nyingi Allah amekupa, huwezi kuzihesabu. Lakini wengi katika watu hawaelewi, hawajui. Kwa hivyo mtihani kumpata mja haimaanishi kuwa Allah akuchukia. Tizama hata watu waovu hupewa mtihani kwa nini? La'allahum yarji'un, huenda wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtihani huja, ikiwa ni muovu ana muda wa kurudi kwa Allah, ikiwa ni mwema basi ni kufutiwa madhambi na kunyanyuliwa daraja. Wa alayhi an yusi maridahu bightinami waqtihi bidhikri Allah ta'ala wa tilawati al-Qur'ani was-salati, fa inna as-salata rahatun lil-abdani al-mut'aba. Sema pia amuusie yule mgonjwa anayemsomea ruqya kutumia wakati wake kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma Qur'an, kuswali. Swala ni raha kwa mwili uliochoka, raha sana, apata utulivu mtu akiswali. Wa kam min almarḍa fashilat alaqaqir at-tibbiyya fi ilajihim, wangapi katika wagonjwa ambao madawa ya madaktari haya wanawatengeza yameshindwa kuwa sababu ya kumtibu. Falamma ittajahu ila as-salati bari'at 'ilaluhum wa shafa Allahu amradahum wala siyama salat at-tahajjud. Walipoelekea katika swala maradhi yote yakaondoka, maradhi yakaondoka. Hivi kwa mfano ukiambiwa kuna chemist fulani pale ina dawa ya maradhi ulionayo, ukila tembe moja tu pale kwisha, lakini ina foleni ya watu wengi, mfano ndio. Na hakika yule mgonjwa kwa ile dhiki anayoipata yale maradhi, afana Allah wa iyyakum, atakuwa tayari kuweka foleni hata kuanzia alfajiri mpaka isha. Muhimu apate ile tembe aliyoambiwa kuweza kwa sababu ya dawa. Pengine labda isiwe dawa, anaambiwa tu fulani antumia ikawa sababu yeye kupata shifa. Jaribu sasa. Ikiwa umeambiwa hivyo waweza kufanya hivyo. Sasa yule anayetoa anayefanya hizo dawa zikafanya kazi nani? Allah. Kwa nini usifanye njia sahali kabisa, ukamuomba yule ambaye yeye ndiye anayejalia zile dawa zikafanya kazi zifanye kazi? Ukaamka usiku ukaswali swala yako ya usiku, ukamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuomba kikweli kwa ndani ya moyo wako, kama vile Allah alivyowaeleza washirikina wanapokuwa katika vyombo vya bahari wamezidiwa na mawimbi, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, na kwa sababu ya ikhlas wanaokuwa nayo na hao washirikina, kwa hii ikhlas wanaokuwa nao wakati ule wa shida, Allah subhanahu wa ta'ala awaokoa kutokamana katika adhabu waliokuwa nayo na matatizo waliokuwa nayo, awaokoa. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, akishawaokoa akawaweka kwenye nchi kavu, hao warudi kwenye nini? Kwenye shirki. Hao washirikina. Vipi wewe Muislamu, mtu wa tauhid, kwa ukielekea kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi alazim, lau kama hizi nyoyo zingelikuwa na ikhlas na iman na yaqini ya kikweli kweli, watu wangepata dawa mpaka wengine wakashangaa katika madaktari. Haya maradhi hayana dawa. Akamwona mtu amepona kabisa. Na ni wangapi wamepona kupitia maji ya Zamzam? Ikawa ni sababu. Na maneno ya Mtume salama hayaanguki, ma Zamzam lima shuriba la, nasema shifau suqmin, ni dawa ya maradhi. Ukamwona mtu ana saratani amekunywa yale maji kwa nia ya kuwa Allah ampe shifa, na Allah akampa shifa yakaondoka yale maradhi kabisa. Wangapi? Lakini wakati alipokuwa yuwafanya kile kitendo alikuwa na nini? Ikhlas na yaqini ndani ya moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala akampa. Kwa haya ni mambo ambayo yatakikana uwe utamuhusia yule mgonjwa. Wewe angalia, mtu aweza kuambia mimi nina maradhi, nasumbuliwa na mas na nini. Ukimwangalia mtu mwenyewe salatul jamaa mtihani. Kuna mmoja akh Pia hivyo hivyo anipigia simu asema yeye anasumbuliwa sana na sihir ama kitu kama hicho. Sasa nikamwambia mwanzo, jambo la kwanza kabisa itabidi usikose salatul jamaa ma'a takbiratul ihram nyuma ya imam. Katika ponyo ya kwanza yako ufanye hivyo. Asema mimi siwezi, nikiswali jamaa ndo nazidiwa zaidi. Angalia, kumbe muda huo wote aliopata hiyo sihir alikuwa haendi kuswali jamaa. Kwa nini? Asema naona kila nikiwa na karibu na watu msikitini ndo nazidiwa. Yani yule shetani yuamsumbua zaidi akiwa katika salatul jamaa, lakini asema nikiswali nyumbani hata nsumbui. Angalia vile anavyomchezea. Na hapo ndipo alipoingia katika mtego. Alitoki hilo jini, ndugu yangu, alitoki hilo. Nenda akusumbue, nenda tena kaswali jamaa, sababu hapo wamtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallam. Wiki moja tu watakusumbua, kisha hilo laisha nguvu, laisha nguvu. Mwisho akikuona swali jamaa utoki wewe, takbiratul ihram uko nyuma ya imam, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea maradhi, si chochote. Ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukaswali swala za sunna, ukafunga somo za sunna, ukawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaingia katika hadithi man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Huyu wali huyu ansifiwa vipi katika hadithi? Wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba mimma iftaradtu alayhi. Mwanzo watekeleza nini? Faradhi. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kwa huyu wali ambaye Allah subhanahu wa ta'ala sema mwenye kumuudhi basi nimemtangazia vita, ni huyo anayetekeleza faradhi na nini na mustahabbat nawafil. Hivi ikiwa wewe ni wali wa Allah, watekeleza faradhi na nawafil, na Allah subhanahu wa ta'ala ashatangaza vita na kila anayekuudhi, atafaulu kweli yule anayekuudhi? Hawezi kufaulu, wallahi hawezi kufaulu. Kwa kila unapojikaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio haya mambo yazidi kuwa mbali na wewe biidhnillahi ta'ala. Na mtihani waweza kuupata pengine uwe mkubwa, lakini kwa kuwa wakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya ni kitu kidogo sana. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuwaokoa mitume wa Allah, utasikia mwisho wakadhalika nunjil mu'minin. Yani usione ni huyu peke yake, wakadhalika nunjil mu'minin. Kwa ikiwa huyu ni mtume, mtu anaweza kusema lakini kwa sababu yule ni mtume Allah amemuokoa, sababu yule ni mtume wa Allah, ni kweli. Lakini hivyo hivyo Allah hapo hapo ili kukupa wewe moyo akwambia wakadhalika nunjil mu'minin. Hivyo hivyo si hawa peke yao, bali waumini pia sisi huwaokoa namna hii, ikiwa utashikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nasaha muhimu, atakikana yule anayezungua awe atampa yule anayemzungua. Nimesema sikutarajia kumaliza, na kweli wakati msonga, na hii sehemu iliyobakia ina umuhimu wa kuelezwa, hasa suala la kufungua duka, kufungua duka la kusoma ruqya. Kazi yake ana duka la ruqya. Hayo tutakuja kuyazungumzia kesho insha Allah taala, tumalizie biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.